Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 kunako dimba la KMC Complex lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, klabu ya soka ya Simba waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo bao la kwanza la Simba Sports Club liweza kufungwa na Che Malone Fondoh, huku bao la pili likifungwa na Valentino Mashaka Mashaka, huku bao la mwisho likifungwa na Awesu Ali. Kwa hiyo Simba katika mchezo wa kwanza ligi kuu ya NBC waliweza kutakata. Sasa katika mchezo huo ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza tunashuhudia Joshua Mutale Budo Sanchez aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza eneo la winga namba 11 ya klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu tunaona aliweza kucheza mpira, lakini isivyo bahati aliweza kuchezewa rafu katika kipindi cha kwanza na kuweza kupata majeraha ambayo aliweza kumfanya kutolewa na nafasi yake akaingia mchezaji Awesu Ali, Awesu ambaye alikuja kufunga bao la mwisho la Simba Sports Club. Sasa turudi kwa mchezaji Joshua Mutale Sanchez. Mara baada ya kupata majeraha, watu wengi wanajiuliza, je, nyota huyu atarejea uwanjani lini? Kwa sababu sorry zilikuwa ni nyingi kwamba nyota huyu kuna uwezekano mkubwa akakaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Of course yes, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na daktari wa klabu ya soka ya Simba Joshua Mutale, atazikosa mechi kadhaa za klabu ya soka ya Simba kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata ya mguu. Kwa hiyo fahamu, kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na mchambuzi wa soka barani Afrika nguli kabisa kutokea Ghana, Mick Junior, ameweza kuripoti taarifa hii, ni muda gani ambao Joshua Mutale atakwenda kukaa nje ya uwanja kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa na Simba Sports Club. Tunanukuu maneno ambayo ameandika Mick Junior kwa lugha adhimu ya Kiingereza, kisha tutakuja kukutafsiria kwa lugha yetu ya Kiswahili. Na nukuu, Joshua Mutale's injury, nothing too much to worry about. After his test, he will be out of action for about 10 up to 15 days. Speed recovery, Budo Sanchez. Hapa akimaanisha kwamba ameweza kuupdate kwamba hii ni majeraha ya Joshua Mutale. Hamna cha kuhofia kuhusu majeraha ya Joshua Mutale. Baada ya kufanyiwa vipimo, Joshua Mutale atakosekana katika uwanja kwa takribani siku 10 mpaka siku 15. Akamwombea kwamba Joshua Sanchez aweze kupona kwa haraka na kuweza kurejea katika majukumu yake. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba Joshua Mutale mara baada ya kupata majeraha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi atakosekana nje ya uwanja kwa siku 10 mpaka siku 15. Kwa lugha rahisi ni kwamba Joshua Mutale atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 2. Nafahamu nyota huyu katika hizo wiki 2 ambazo atakosekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mechi ambazo atazikosa, mechi ya kwanza ni mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 25 ya mwezi Agosti 2024 majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu Simba atakuwa katika uwanja wao KMC Complex wakikaribisha Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo Joshua Mutale anatarajia kuikosa mechi hiyo moja tu ya Simba Sports Club. Ukiachana Joshua Mutale, nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni nyota wao golikipa aliyekuwa nambari 1 hapa tukienda kumuongelea Ayoub Lakred. Tunafahamu Ayoub Lakred naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na golikipa huyu bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wachezaji ambao wana majeraha ni Joshua Mutale sambamba na golikipa Ayoub Lakred, lakini kwa mujibu wa Ayoub Lakred atakosekana nje ya uwanja, taarifa zikidai kwamba kuna uwezekano mkubwa akakosekana miezi miwili, na ndio maana Simba waliweza kumsajili Musa Kamara. Nini maoni, nini mtazamo mara baada ya kuumia mchezaji Joshua Mutale katika eneo la winga namba 11? Unatamani kumuona kocha akimwanzisha mchezaji gani kati ya Awesu Ali ama Kibu Dennis Prosper? Dondosha maoni yako katika mechi za Simba. Je, aanze Awesu ama Kibu Dennis katika eneo la winga namba 11 mara baada ya kuumia Joshua Mutale, ama labda Kichasambi? Comment katika comment na sisi kusoma maoni yako.